Hapa ni Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja, eneo ambalo hayati Ali Hassan Mwinyi alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndipo atakapozikwa. AyoTV tumefika hapa kwa ajili ya kujionea maandalizi kuelekea siku ya kesho ambapo hayati Ali Hassan Mwinyi atakapokuja kupumzikwa. Na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa kuanzia siku hii ya leo asubuhi hapa Mangapwani. Lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Rashid Hadidi, na hapa anatuelezea kama mkoa wamejipangaje na wamefikia wapi hadi sasa maandalizi haya ya kumpokea hayati Ali Hassan Mwinyi. Hizi ni ripoti za AyoTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Sisi wanamkoa tuko katika matayarisho ya kumstiri mzee wetu, na tayari matayarisho kwa kiasi kikubwa tumeshakamilisha. Bado kuchimba kaburi tu, ambalo kaburi kiutaratibu sisi tunachimba ile siku ambayo maiti anazikwa. Kwa maana hiyo tayari, lakini matayarisho mengine yote ya maeneo ambayo tayari tutamsalia tena katika maeneo haya na mambo mengine ya kimsingi ambayo yatafanywa tayari tumeshayaandaa, na wananchi wote watakuja kwa wingi kumlaki, kumwaga kiongozi wetu huyu mstaafu, mzee wetu, mzee wa busara kabisa. Na tunasema matayarisho yote tumeshakamilisha kwa wananchi wote, na wananchi wote wanao taarifa. Na leo hii jioni saa 10 tutaelekea airport kwenda kumpokea mwili wa marehemu, na baadaye kesho wakati atakapokuja huku saa 10 jioni tutampokea vile vile mwili wa marehemu na tutamstiri katika maeneo haya ya Mangapwani ambao ni sehemu ya kijiji chao, kijiji chake mwenyewe kimeandaa makusudi, ndipo alipozikwa watoto wake, na ni sehemu ambalo mwenyewe amelipanga kwamba azikwe katika maeneo haya. Na wananchi wote wa huku wa eneo hili la Mangapwani, Bumbwini, wapo wamekaa na masikitiko ya msiba, lakini Mwenyezi Mungu ashaloamua ndio ashaloamua. Kila mmoja atafariki, atakufa na kila mmoja atazikwa. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo tunayo katika mkoa wetu huu wa Kaskazini Unguja. Mimi nikiwa mkuu wa mkoa nawaambia wananchi wote tushirikini katika swala zima la kupokea mwili wa marehemu na kumstiri mwenzetu katika maeneo haya ambayo ni makazi ya milele.